Fighting Club, yeye ana kilo zake 53.2. Huyu hapa kwenye red corner, namleta kwenu Buruhani Juma.
Ya, wakati wasiwasi anaendelea, huyo ndio Burhani Juma kutoka Black Panther.
Yeah.
Wanasema watoto wa nyumbani.
Yes, Burhani Juma anaingia ulingoni hivi sasa, ataukagua ulingo na kisha yeye atakaguliwa na referee kuweza kuona kama amefuata vigezo na masharti kuweza kupambana usiku huu. Na bila kupoteza wakati wowote, sasa hivi yeye anatokea Ikueza Fighting Club, yeye ana kilo zake 52.2 katika blue corner, namleta kwenu Hassan Maulid. Hassan Maulid naye anaingia kwenye ulingo akiukagua ulingo, kisha naye atakaguliwa na referee kuweza kuona kama amefuata vigezo na masharti. Mara baada ya hapo, referee atawaita mabondia wote wawili katikati ya ulingo kuweza kuzungumza nao, na mara baada ya hapo pambano letu litaanza. Na sasa basi tusikilize neno kutoka kwa ref.
Ndio maana kickboxing hatuchezi sheria yote zaidi ya mchezo wa kickboxing. Fuata sheria. Ukicheza tofauti na sheria inayofuata nitakukata max. Sawa. Usirudie makosa zaidi ya mara mbili. Jilinde dhidi ya mpinzani wako na mimi nitakulinda ikibidi. Sawa. Tunashinda tu kwenye mashindano, hatuchezi, tunataka watu waone tunapigana, sawa. Okay.
Naam, raundi ya kwanza Burhani yeye ni huyu mwenye bukta ina nyeusi na blue, na mpinzani wake Hassan Maulid yeye ni bukta nyekundu.
Yeah, blue na nyeusi
Naam.
nyekundu ya.
Kwa kuangalia tu raundi ya kwanza waga wanasema ni raundi ya mabondia, lakini weight tunaona hapa zimekaa sawa kabisa.
Yeah. Yeah, zime balance, wamepishana pointi mbili, sio ni kawaida, ni standard kabisa.
Yeah.
Na hata ukiwaona wanaendana mili yao wanalingana kabisa. Kwa hiyo naamini mchezo utakuwa mzuri.
Yeah, na naona kwa upande wa Hassan yeye anafanya combination, anajaribu kupiga teke na anadanganya kwa ngumi.
Exactly. Na ndio kickboxing tunaotaka. Watu wanafanya combination, unachanganya mashambulizi, unatembea, unatumia akili. Akili lazima utumie muda wote, unamsoma mwenzio, unaangalia nafasi iko wapi, unashambulia kwa nafasi. Kwa hiyo wameanza vizuri sana, wameanza vizuri.
Naam. FK Kickboxing round ya kwanza hii ambayo itachukua muda dakika 3. Ni Burhani kutoka Black Panther dhidi ya Hussein Maulid. Kinalika, na wanasema mara nyingi jasho likishaanza kutoka mambo yanakuwa yamechangamka.
Mwili unakuwa unachemka zaidi.
Anakula pale ya kichwa pale inakwenda nyingine tena.
Yeah. Safi. Sasa tatizo ni hiyo. Yes, nafasi ya kuchanganya na miguu ni muhimu sana. Tatizo wachezaji sometimes wanajisahau, akiona nafasi ya ngumi anapiga ngumi mwanzo mwisho. Kufanya combination ni kitu muhimu sana. Kwa sababu nafasi ipo, kama pale unaona nafasi ya mateke ipo.
Yeah.
Na mateke sio lazima low kicks tu, mateke hapo front kick unaweza kupiga kwenye tumbo, unaweza kupiga kwenye mbavu. Kwa hiyo wasikazanie tu kupiga low kick peke yake wakati nafasi ya aina nyingine ya mateke ipo. Umeona kama hapo kwa kumbatia box, kickboxing hakuna kukumbatia.
Aha.
Mtu akukumbatia vile unamwangusha. Kuna mbinu za kuangusha.
Na nasikia kuna bado anaruhusiwa pia kupiga vifuti.
Inaruhusiwa kupiga vifuti. Kwa hiyo akiwa karibu unaweza kupiga kifuti, timing ikikubali unamwangusha. Na ni pointi pia yote ukimwangusha pia. Kwa hiyo ni inategemea mchezaji tu amejiandaa vipi, lakini ni nafasi ambayo unatakiwa uzitumie tena ikiwezekana mwanzoni kabisa. Yeah.
Round ya kwanza hii mabondia hawa Burhan na Hassan. Burhan yeye ni yule aliyevaa bukta yenye blue na nyeusi, Hassan yeye akiwa amevaa bukta ya rangi nyekundu yenye ufito mweusi.
Blue na nyeusi. Yeah.
Na ukiangalia umakini ambao wameanza nao, kulikuwa hamna papara, na inaonekana wao wanaweza wakamudu pumzi kwa muda mrefu kwa jinsi walivyoanza.
Sure. Kabisa kabisa. Imebalance na nguvu yao inalingana pia. Kwa hiyo hapa ni timing tu sasa. Hapa mwenye akili nyingi utamuona anabadilisha mchezo, sio? Kwa sababu wameanza wanalingana, wanatega wanapiga low kicks, wanapiga 1 2, wanatega, sio?
Kutega kama uelewi katika lugha zetu sisi ni kwamba ni kama vile unavyomuona kobe ukataka kumchinja, unasubiri kichwa kitoke ili ufanye mambo yako.
Sasa.
Amekula pale moja safi sana.
Ndio. Safi.
Lakini anasema haijaingia kikweli kweli, ila na mimi nataka niirudishe kabla ya dakika hizi sekunde hazijakata.
Bado. Lazima uhesabiwe, lazima uhesabiwe, ndio utaratibu. Good. Timing nzuri, piga light nzuri, imenasa vizuri sana tena.
Amehesabiwa hii tayari. Lazima usikilizie hapa.
Ila nafasi ya mateke ya tumbo yako wazi sana. Wanapiga low kick tu peke yake sana. Na low kick wanapiga nje, low kicks unatakiwa upige ndani, upige nje. Kama ukiweza kupata low kick ya nje, maana ukipiga mguu mawachi ya tumbo pale unapata bila shida. Kwa hiyo wanasahau.
Amekula, piga ngumi, piga nikupige. Round imekwisha.
Time safi.
Round imekwisha. Round ya kwanza Imekamilika kwa mabondia hawa Burhan Juma dhidi ya Hassan Maulid.
Yeah. Hassan Maulid.
Sempa, niambie, raundi ya kwanza imekamilika na tumeona kile ambacho kimetendeka.
Yeah.
Kwa marudio haya, nini ambacho kimefanyika na nani unamuona anaenda vizuri?
Kwa ninavyoona naona Hassan alikuwa anachanganya sana mashambulizi, anapiga mateke, low kicks kapiga nyingi, amepiga combination za 1-2 amepata na ameweza ku knock down mara moja, sio? Kwa hiyo kwa ninavyoona mimi imebalance, lakini Hassan amekuwa mzuri kidogo kwenye raundi hii ya kwanza.
Okay. Na umesema Hassan amekuwa mzuri, lakini wanasema mara nyingi unaweza ukatumia udhaifu wa mwenzako na wewe kuweza kutoka.
Yeah. Exactly.
Yeye anachokosea Burhani ni nini mpaka muda huu?
Yeah, that's right. Cha kwanza hana defense. Unajua mara nyingi unapoenda kushambulia, ujue unapoenda kupiga ujue utapigwa siku zote. When you going to attack, ujue mtu anaweza kufanya counter attack. Kwa hiyo unachokiona mara nyingi hasa Burhani anavyoshambulia, hana ile defense ya kujilinda ile. Yeye anajua tu kuattack, lakini akishambuliwa yeye anapatikana. Na ni kitu ambacho kwenye kupigana sio kizuri sana. Unatakiwa uwe na uwezo wa kudefense na kuattack, lakini na kuzuia mashambulizi ya mwenzio yasikupate. Maana unamnyima zile point ya score. So umeona kama kapiga hapo right ameshapata. Ananasa kabisa, unaona anagusa yani anapotakiwa.
Raundi ya pili hiyo inakwenda na tunavyozungumza hapa tuko Oysterbay Black Panther, Kung Fu Kimelia iko sawa sawa kabisa, na kwa jinsi nilivyomuona Hassan amekuwa akilenga kwa nje, kwenye low kick ya nje akipiga sehemu ile ile, na kama Burhani ataendelea kuiruhusu inaweza ikamletea madhara.
Very good. Yeah, low kick nzuri imenasa vizuri sana. Yeah, low kick ya nje. Yeah. Yeah, sawa sawa. Madhara makubwa kwa sababu low kick unapigwa kwenye pressure point ya paja. Safi.
Anachanganya ya tenga tumbo, anachanganya nyingine, anapiga tena nyingine, anarudisha yeye, anapeleka, lakini hamna pale.
Umeona mateke kama haya. Yes. Safi, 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 safi. Bado safi.
Naam.
Very good.
Kumekucha, ukumbi umechangamka.
Yeah, kumekucha sana. Tunaona mateke, ngumi, hiyo ndio tunataka sasa. Hiyo ndio kickboxing tunataka kuiona.
Manake hapa, hey, piga piga nyingine pale. Piga. Burhani anakwenda.
Yeah, anakwenda. Lakini bado naona Hassan ametulia.
Hasani
Bado ana utulivu, bado ana utulivu. Burhani anataka kulazimisha kumaliza, lakini unatakiwa utulie. Even if you want to force a knockout, lakini huilazimishi hivyo. Sababu ukilazimisha sana unaweza kukutana na shambulizi katikati ukajikuta unaanguka.
hapana.
Kwa hiyo lazima uwe na tahadhari. Kujilinda ni muhimu wakati unashambulia.
Burhani anakwenda Burhani, lakini kelele za mashabiki zinampeleka.
Ndio hapo nafasi ya kuangusha sasa.
Referee anasema sio hivyo, si nataka mpigane ngumi, hamna habari ya blues hapa.
Yaani ningekuwa niko upande kama kocha nasimamia nani Hassan, nimwambie atumie front kick, teke la tumbo ana nafasi sana. Teke la tumbo ana nafasi sana ya kutumia sana.
Burhani amefanya kitu ambacho si cha kiona mchezo, kwamba ameambiwa asimame, yeye akaamua kabisa.
Yeah. Ameambiwa stop, yeye akaendelea kushambulia. Ila refa amemuonya. Safi, safi, hiyo kick.
Hassan, kile alichosema ndio amekifanya Hassan.
Yes. Nafasi zipo za mateke ya tumbo yapo yani.
Sempa ameona na anahesabiwa mara ya pili.
Yeah. Yeah, anahesabiwa mara pili hiyo.
Na amekwenda vizuri kwa sababu ni raundi hii anaonekana bado anakwenda.
Yep, kabisa.
Hassan, naona Burhani yeye ni kelele za mashabiki wa nyumbani hapa Black Panther
Ndio zinasema yeye, yeah, sawa sawa. Lakini mimi naona kabisa Burhani anatakiwa abadilishe mchezo. Labda kubadilisha mchezo maana yake atulie.
piga, anapiga ngupige nikupige.
Asilazimisha hayo mangumi anayolazimisha.
Hizi pumzi kama ataweza kubahatisha sawa, lakini pumzi inaweza ikamkata Burhani.
Yeah. Na ukiangalia Burhani anachokifanya, mashambulizi ni mengi lakini sio on target.
Ndio.
Kwa hiyo una waste a lot of energy ukiwa unafanya hivyo. Ana attack sana lakini sio on target.
Na Hassan bado anapiga sehemu ile ile.
Ndio ukishapata point.
Bado anapiga. Sasa hivi kashuka chini kabisa lo. Kifuti kile hajakitumia.
Kifuti, kifuti. Kifuti, nafasi ipo ya kifuti, nafasi ya kuangusha ipo, very good, yeah. Safi.
Ukikaa na Sempa zaidi ya Misi, nafasi ya kuangusha kwa sababu yeye ni mkufunzi wa judo, huwa anaiona mara nyingi sana.
Nafasi ziko nyingi sana. Nafasi ziko nyingi sana za kuangusha, ziko nyingi na unatakiwa wazitumie.
Sekunde chache hizo tuangalie nani atakula kitasa kabla ya kwenda raundi ya mwisho. Burhani anakwenda, Hassan anajibu.
Safi, low kick nzuri.
Burhani anaangalia, Hassan anaangalia. Shughuli imekwisha, raundi ya pili imekamilika. Ukumbi umechangamka kwa sababu kwamba kinachotakiwa ni ngumi, pija ni kupige.
Sana. Yeah. Piga nikupige.
Raundi ya pili imekamilika. Sempa, tupe tathmini.
Ya, kwa kutathmini bado naona imebalance, lakini bado Hassan nimeona anaenda vizuri kwa sababu unamuona kabisa Burhani bado hajabadilisha staili yake. Hii staili akija nayo tena bado still mwenzie anaimudu hii style. Kwa hiyo bado kocha hapo still anatakiwa ambadilishe Burhani ushambuliaji wake. Anashambulia sana lakini point anapata sio, yani hapati on target. Ila ninavyoona Hassan jinsi yake anavyokwenda sasa hivi, akitumia nafasi ya kupiga kicks mateke ya tumbo sana. Asikazanie ile low kick anayopiga kwenye paja peke yake. Ajue kuna sehemu nyingine za kupiga. Yes. Hiyo stopping kick hiyo, yeah.
Teke kama hilo ambalo limeingia vizuri kabisa.
Yes, afanye mateke kama hayo.
Uzuri wa leo tunaye Tunaye kijana kutoka Kaliua huko Jackson Lupanda.
Jackson.
Slomo zote zinarudi katika sehemu yake. Matrach yuko vizuri kabisa.
Sasa.
Slomo leo tutaona kila kitu, hamna kuibiwa.
Ya kabisa.
Round ya tatu hiyo basi tunakwenda.
Ya tatu na ya mwisho. Tuende kazi sasa.
Lakini kila tunapokwenda hapa kuhesabia mara mbili kwa Buruhani yuko chini.
Ndo manake.
Katika round mbili amehesabiwa mara mbili.
Katika round zote, round ya kwanza na ya pili amehesabiwa mara moja. Knockdown hiyo.
Na naona Hassan kama amekusikia.
Ndio anachotakiwa kufanya hapa. Yaani mimi ningekuwa ni kocha wake, manake hicho ndo cha kumwambia afanye.
Amepiga double.
Asimfuatishe. Low kicks, lakini pia asipige sana nje. Nafasi za kugonga ndani. Unajua low kicks ukipiga chini unapiga ngumi juu. Ukipiga juu unapiga teke chini. Yaani una combine. Kwa hiyo kufanya combination ni muhimu.
Hassan anaendelea kuhesabu point.
Na unamwona ana confidence, anajiamini, ana relax vizuri.
Na nimependa zaidi anavokaa.
Safi, anatembea. Yes. Umeona anatembea na relax. Huo ndio upiganaji yani. Sio manguvu tu muda wote, akili. Akili unamtingisha, unamgonga kidogo, unamtembelea, akija chomeka mguu anakaa. Yaani ngumi ni akili. Kwa hiyo napenda wanajitahidi, ila Hassan napenda ametulia.
Na nimempenda refa naye anayumba yumba, utafikiri anarusha ngumi, maana refa naye amekaa. Hey!
Ama kwa michezo haya huwezi kuwa refa bila ya kupitia.
Amekaa anabadilisha, anaangalia footwork yake.
Hiyo
Anakubali na anachanganya, anapiga chini, anapiga juu, anapiga chini juu, anapiga nyingine, anapiga nyingine, amekubali, anapiga nyingine, anapiga, anapiga.
anakaa chini. Sasa hivi anakaa. Sasa hivi anakaa. Huyo Sasa Maligeli mwana teke la tumbo, teke la tumbo, achanganye na teke.
Hey!
Lazima muhesabie sahihi.
Mhesabie tena kwa sababu hajajibu.
Kwa sababu ameshambuliwa mfululizo bila ya kujibu, ni sahihi. Lakini umeona tayari.
Naona Sempagola, ngoma imeshindikana.
Hiyo amekubali, yes.
Ni ule mguu ambao tuzungumza kwamba anapiga sehemu ile ile mara moja.
Low kicks ile sana sana. Kwa hiyo low kicks imemsaidia. Imemsaidia.
Na hii ndio hali ilivyokuwa. Na ni uzuri tumeonyeshwa huyu jamaa kwa sababu ilitakiwa tumuone kwamba ni nini ambacho kimempa madhara mpaka akaenda kukaa chini. Na bila shaka watakuwa wanamchua katika sehemu ambayo ina madhara, kitu gani ambacho kimempa madhara hayo.
Ya na lazima na
Na Sempa, hiki unaweza kutuelezea tatizo lianzia hapo.
yeah. Ndio. Ndio.
Alipiga teke mara mbili.
Kabisa. Yaani kikubwa kapiga teke mara mbili this sehemu ile ile low kicks tunaita inapigwa kwenye muscles zile za pembeni ya paja.
Ndio.
Ukipiga kwenye muscles ile ni pressure point. Ukipiga kwenye muscles ile muscles zinatuna, baadaye zinaachia. Kwa hiyo unajikuta ile kusimama unakuwa huwezi kusimama. Hata nguvu yako ya ngumi haiwezi kuwepo kama chini balance hakuna, sio?
Ndio.
Ya, kwa hiyo kwa ninachokiona kama nilichokuwa nasema, Hassan ametulia, unaona anapiga on target, anaangalia wapi kwenye nafasi. Kaona nafasi ipo kwenye paja lake la kushoto, amepiga kwenye paja la kushoto. Kwa hiyo always unapo attack unajua ana attack wapi. Kiasi kwamba ukiwa unafanya hivyo hata raundi ikiisha, raundi unajua wachezaji wanajua, raundi ikiisha anajua hii nimeongoza, hii nimeshindwa, unajua kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nimependa alichokifanya Hassan, ametulia, unamuona amerelax, lakini ana attack kwa nafasi. Low kicks anapiga, umeona mateke ya tumbo amepiga, ndio kickboxing inavyotakiwa. Kwa hiyo hii ni raundi za kwanza mwanzoni hizi, wakiendelea hivi manake wata improve, watazidi kuwa wazuri zaidi kwa baadaye.
Na umezungumzia unasema kwamba mara nyingi tukiangalia game ya kwanza huwa hatupati ule uondo, lakini leo tumeona uondo.
Yeah.
Na MC wa sasa Bulambo yupo, atupe yale matokeo sasa.
Na matokeo tunayo tayari ya pambano hili letu la kwanza. Kutokana na uamuzi wa referee kusimamisha pambano katika raundi ya tatu dakika ya pili na sekunde 37, mshindi wa pambano hili ni kutokea blue corner Hassan Maulid. Mabondia wote wawili watapewa zawadi yao kwa kuweza kushiriki, na vile vile yule ambaye ameshinda ata advance katika hatua inayofuata, na aliyetunguliwa siku ya leo basi atajipanga tena kwa AFK League mwakani tena.